Sisi kama wizara ambao tunatambua umuhimu wa kuwa na vijana wenye maono kama haya, kama ambavyo Bishop Maboya amezungumza, binafsi tumeguswa sana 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 na kifo cha mtumishi huyu wa Mungu. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Habari, kwa niaba ya waziri wangu Dr. Harrison Mwakyembe, napenda nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa familia, nitoe pole sana kwa wazazi wa Dr. Donald Kisanga, nitoe pole kwa kaka zake, dada zake, watoto wake, majirani zake. Tunatambua kwamba msiba ni kitu ambacho hakizoeleki, lakini mara zote mimi nimekuwa nikisema kwamba msiba ni msiba, haijalishi amekufa nani. Lakini tunatambua kwamba msiba wa kijana huwa unauma kweli kweli, lakini msiba wa mtu ambaye sisi kama taifa tulikuwa tukimuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na vision, alikuwa na maono mbalimbali, na mimi kama kiongozi ambaye ndio mlezi wa wasanii Tanzania, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana, na nakumbuka kama wiki 2 zilizopita niliwasiliana naye na akaniambia kwamba Shonza, nina basi ili tuweze kukutana uweze kuniambia hicho ambacho unadhani kwamba kitasaidia kwenye sekta yetu ya sanaa. Kwa kweli niliposikia msiba tu vitu viwili, kwanza ni kijana, lakini natambua kwamba alikuwa na maono makubwa sana. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anatarajia kwamba angeweza kusaidia kuweza kuwatumikia Watanzania kwa kugombea ubunge, na ninajua kwamba aligombea ubunge, lakini matokeo yakawa kama vile ambavyo yalikuwa, lakini bado hakukata tamaa. Aliamini kwamba iko nafasi na siku zote tunasema kuna kesho. Kwa hiyo kwa kweli kifo hichi kimetugusa sana sisi kama wasimamizi wa hii wizara. Kama ambavyo wazazi wameguswa, ndivyo ambavyo kila mtu ameguswa. Lakini vile nadhani wengi wetu pia tumeona namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na maono, na hakika sisi kama taifa, sisi kama wizara, lakini kama Chama cha Mapinduzi tumepoteza kijana ambaye alikuwa na maono makubwa sana. Kwa hiyo nitoe pole pia kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha, lakini hususan kwa jimbo lake ambalo aligombea. Lakini vile vile nitoe pole kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao Bwana Donald alikuwa ni kiongozi wao pale Dar es Salaam. Nikiri kwamba ni kweli kijana mahiri, chama kimepoteza kijana ambaye alikuwa na maono makubwa sana.